Ninaitwa Dr. Nora Limo kutoka Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania. Taasisi hii inajikita katika kuhakikisha kwamba mbegu bora inamfikia mkulima ikipitia michakato yote ambayo kanuni za sheria ya mbegu inaelekeza. Tunashughulika mno na mbegu feki, na kwa sababu ya kutumia lebo kama tulivyoelezana kwamba mkulima yoyote anayetaka kupata mbegu ambazo zimethibitishwa ubora ni lazima aangalie lebo ya TOSCI. Kwa hiyo ni tunawaomba wakulima wetu wafanye hivyo ili kuzuia hili janga la mbegu feki. Hata hivyo, baada ya kuanza kutumia hizi lebo za kwetu za kielektroniki, imethibitika kwamba kuna upungufu kabisa wa mbegu feki katika hii tasnia yetu ya mbegu. Na mpaka sasa tangu msimu uliopita, mwaka uliopita, mwaka ya 2023 mpaka sasa hivi tuna kesi 6 ambazo zilikuwa mahakamani. Huko nyuma tulikuwa tuna kesi zaidi ya 10 kwa mwaka, lakini sasa hivi zimeendelea kupungua. Tuna kesi 6 na hizo kesi zote tumeshinda. Kwa hiyo tunataka kutia moyo wakulima wetu kwamba wasiogope, watumie mbegu ambazo zimethibitishwa ubora, maana mbegu bora haigharimu, inalipa. Kwa hiyo mbegu feki zimepungua sana sana sana. Mikoa ya Nyanda Juu Kusini ni mikoa ambayo inaongoza kwa matumizi ya kutumia mbegu bora. Kwa kweli hatujapata shida hapa sehemu ya Songwe, kwa sababu mikoa hii watu wengi sana wanaelewa kuhusu mbegu bora na pia wanazitumia. Tumeshapita kwa wakulima kadhaa, tumepita katika vijiji pia, tumekutana na wakulima na wanaeleza kabisa kwamba wanazifahamu mbegu bora na wanazitumia. Sisi tunaomba tuwaambie kwamba wale wote ambao wanajihusisha na hii biashara ya pembejeo ya mbegu waweze kutoa elimu kwa wakulima pindi wale wakulima wanapohitaji kuja kununua bidhaa kwao, watoe pia elimu, kwa sababu ili kwamba uwe mzalishaji au uwe mfanyabiashara wa mbegu lazima upate elimu hii bora ya mbegu bora. Kwa hiyo tunataka kuwaambia wale ambao wote wameshapata elimu hii kutoka taasisi yetu hii ya TOSCI, basi na wenyewe tunawaomba watoe hiyo elimu kwa wakulima. Hiyo itatusaidia sasa, na wakulima wanaokuja kununua mbegu na wenyewe wanapata nini? Na wenyewe wanapata taarifa hizi za mbegu bora kabisa kabisa. Hiyo itakuwa nzuri sana kwa taasisi yetu.